Mimi kama mtoto wa pasta, kwa heshima, usiwe na chuki mpaka kwa kifo. Aliyekuwa Mheshimiwa Baraza, na mimi naongea na uchungu sana, aliyekuwa Deputy President wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Gachagua, hata kama wewe umerogwa, hata kama wewe umelaaniwa, kiongozi Raila hawezi aga na huwezi enda kusaini hata condolence book. Hasira gani unayo hiyo? Hasira gani unayo hiyo kwa shujaa yetu Raila Amolo Odinga? Hata kama mmekosana na jirani, jirani akiaga, the most important thing you are supposed to do is to pay the last respect, heshima ya mwisho. Hata hukutuma huyo mkora wako Malala alikuwa anazunguka zunguka hapa Matungu, hata sign two visitors book. Shame on you Gachagua, shame on you, and we are watching. Ndio Kenya hii tunasema tunataka wale viongozi wa kuweka Kenya pamoja. Baraza, ulifanya kitu ya maana sana, tunakubaliana hapo. Jambo la pili na jambo la maana, mimi hapa Kakamega, we are the largest in population among the counties that are supporting ODM. Hapa Kakamega tulikuwa na deputy party leader wa chama cha ODM alikuwa anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sasa hii ni waziri, si ndio hivyo? Sisi hapa Kakamega, na hii hatuogopi chochote na tunasema kwa uwazi, Mheshimiwa Fernandes Barasa, uchaguzi ya ODM ikija, wewe unaenda kuwa deputy party leader wa ODM. Hatuogopi chochote. We must take our position. We must take our position. And in the spirit of Raila Amolo Odinga, you will make it. Niongee kupita hapo kweli? Karibu Mheshimiwa Fernandes Barasa.